Habari yako mpendwa mtazamaji wa Sauti Digital na msikilizaji wa Radio Sauti FM popote pale ulipo, ni kukaribishe kwa siku hii ya leo ambapo studioni nimemwalika afisa uratibu elimu ya afya kwa umma mkoa wa Mwanza, Afisa Dennis Kashaija kutoka hapa mkoani Mwanza, na kikubwa hasa tunakwenda kuangazia ama kutoa elimu ya tahadhari juu ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ambao umelipuka hivi karibuni huko nchini Uganda. Karibu sana, mimi ni mwanahabari wako Jerome Robert. Karibu sana afisa.
Nakushukuru ndugu yangu Jerome, asante kwa kunikaribisha kwenye studio hizi za Radio Sauti FM.
Mtazamo mkali. Asante sana. Pasina shaka watu wameingiwa na hofu kidogo baada ya ugonjwa huu kuingia nchini Uganda na sisi waziri wa afya kutoa tahadhari kusema bwana tunapaswa tuchukue tahadhari, hasa mkoa wa Mwanza ukiwa karibu nao. Karibu sana, kwanza utueleze.
Asante, asante. Ni kweli waziri ametoa tahadhari, na sisi tunachokifanya kama wananchi au kama raia kawaida basi ni kuitikia ile tahadhari ambayo imetolewa. Sasa kikubwa ni kufahamu tu ile kwamba ni ugonjwa wa Ebola. Mtu anaweza kauliza kwa nini imekuwa ni mlipuko na kwa nini watu wachukue tahadhari wakati imetokea huko mbali. Labda nianze na hilo kwamba ni ugonjwa ambao ni kati ya magonjwa ambayo yanatakiwa kutolewa taarifa kitaifa na kimataifa. Yapo magonjwa ambayo kimsingi hata akitokea akaumwa mtu mmoja, sisi huku kitaalamu tunasema ni mlipuko, kwa sababu uenezaji wake kwanza ni kimya kimya, lakini madhara yake yanasambaa kwa haraka sana. Kwa hiyo magonjwa ya namna hiyo ukisikia kwa mfano hii Ebola, ukasikia kitu kama polio, haya yote ambayo yanasababishwa na virusi, hata COVID. Watu unajua wameshtuka COVID sasa hivi wameshaielewa, lakini sasa hii Ebola na yenyewe ni kati ya magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi, na ni magonjwa ambayo kati ya yale ambayo yanatakiwa yatolewe taarifa yani kitaifa na kimataifa, ili watu waweze kuchukua tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Tunao mwingiliano wa kutosha wa wananchi wa Tanzania na Uganda. Hivi tunavyoongea hapa kila siku kuna wananchi wanatoka Uganda wanaingia Tanzania na kuna wananchi wanatoka Tanzania wanaingia Uganda. Hii kitu hatuwezi kusema kuignore au kuidharau, kwa sababu ndivyo hali halisi ya dunia yetu ya sasa hivi ilivyo. Mwingiliano, watu wako katika shughuli zao za heka heka. Tunasema ili dunia izunguke lazima watu watembee. Sawa sawa. Kwa hiyo huu mwingiliano hasa ndio unasababisha hizi zote tahadhari ziweze kuchukuliwa, pamoja na kwamba umetokea Uganda. Kwa hiyo yale mahusiano ya nchi hizi mbili, lakini namna ugonjwa wenyewe unavyoenea kwa haraka sana na kuathiri watu ndani ya muda mfupi na kuleta madhara makubwa ndani ya muda mfupi, hiyo ndio imesababisha hata Mheshimiwa Waziri aweze kutoa tamko la watu kuweza kuchukua tahadhari.
Na awali kabisa labda tungefahamu tunapozungumzia ugonjwa wa Ebola tunakuwa tuna maana gani afisa?
Naam, ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa unaosababishwa na virusi, nasema aina ya Ebola. Ulipata jina hili kutoka kwenye sehemu inaitwa Ebola na ndivyo vilivyogundulika sehemu ya Kongo kule, kuna sehemu ya mto unapita, lakini kwa waliobahatika kufika maeneo yale, sasa lile eneo linaitwa Ebola kwa sababu virusi viligundulika maeneo yale, source yake, sehemu chanzo ilikuwa ni maeneo yale, basi ikapewa jina la Ebola. Lakini hivi virusi pia vipo ya aina tofauti tofauti tangu vimeanza kugundulika. Hii ni anuai, unasema hii ambayo imetokea sasa hivi huko Uganda ni anuai inaitwa anuai ya Sudani. Sema anuai ni kama species au nini, aina ya kirusi cha Ebola, lakini kikali zaidi ambacho kinafahamika ni ile Ebola ya Zaire. Sawa, hizo zinafahamika angalau hizo mbili. Sasa hii ni ya Sudani na ndio hasa imetokea huko Uganda.
Pasina shaka tumekuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari, lakini pia katika mitandao kadha wa kadha, kutokana na taarifa ambazo zilikuwa hasa tukisikia nchini Kongo, labda inasababishwa na wanyama na nini, labda liko vipi hili kiutaalamu zaidi?
Ni matokeo ya mwingiliano kati ya wanadamu na wanyama, na ni kati ya magonjwa ambayo tunasema ni zoonotic disease, yani magonjwa ambayo yana mahusiano kati ya wanadamu na wanyama. Kwa hiyo kwa historia ile yale mahusiano Kwa hiyo ukishahusiana na wanyama, maana yake kuna kuhara pia, nafahamu. Kwa hiyo kuna jamii ya watu kule wanajikuta wanakula nyama pori, wakajikuta wanakula hadi aina fulani ya nyani, lakini kuna wanaokula popo. Kwa hiyo katika mazingira hayo wengine wanakula mizoga. Katika mazingira hayo walijikuta kama wamechukua wale virusi. Wale virusi wenyewe wakiwa kwa wale wanyama kule hawana tatizo. Tatizo ni wakija kwetu sisi wanadamu. Na tatizo linakuja pale tunapoanza kuambukizana. Kwa sababu ukishapata vile virusi, namna ya kuvipata hiyo ni kitu kingine, lakini source yake ni kweli kwenye wale wanyama. Na wale wanyama tuna mahusiano yao. Na ukisema wanyama, kwa mfano anaenda kuwinda, vyovyote vile atakutana na hao wanyama. Na wenyewe watamuona, watamjua kwamba ni mwindaji. Lakini kwa wafugaji ni kitu cha kawaida kukutana na mizoga na vitu kama hivyo. Lakini kuna jamii pia ambao wanakula wanyama ambao jamii nyingine pia hawatumii. Sasa yeye kula kwake, lakini kunakuja kuleta athari kwenye jamii nyingine. Kwa mfano anayekula popo, sisi huku siwezi kusema kama kuna kabila hapa kanda ya ziwa wanaokula popo, lakini ziko jamii ambazo popo ni kitoweo. Tukiongea kwa mfano panya, wanafahamika, wanaitoka samaki mchanga sehemu fulani. Ukiwaleta huku kanda ya ziwa wanaonekana kichekesho kidogo. Lakini kama kuna madhara basi yanatokana na kula wale, ikishaingia kwa mwanadamu hapo ndipo hatari inapokuwa. Kwa wanyama kwenyewe kule wanaishi, wanaendelea kuishi, labda tafiti ziko zinaendelea kwamba wenyewe wanaathirika namna gani, lakini madhara ni pale ambapo inakuja kuathiri afya za watu, mimi na wewe. Kwa hiyo na ndio maana inakuwa threat na ndio maana inakuwa habari ya dunia. Kwa hiyo kujibu swali kwa ufupi ni kwamba ni kweli imetokana na mahusiano kati ya wanadamu pamoja na wanyama.
Anatambua vipi kwamba tayari ama hivi vitu tayari vipo?
Ni kweli kwamba anaupataje? Sasa huyu umesema kwamba kwanza kuna hayo mahusiano. Kwa hiyo akishapata sasa huyu mtu anaweza kumwambukiza mwingine kupitia aina yoyote ya kimiminika ambacho kinatoka kwenye mwili wake, iwe jasho, kamasi, machozi, mate, chochote kile ambacho kinatoka kama kimiminika, ni tunasema ni hazardous, ni hatari kwa maisha ya mtu mwingine kama vilikuwa na hivyo virusi vya Ebola. Kwa hiyo kama atavikuwa popote pale, matandiko yake, kwa mfano huyu amelalia, alikuwa na jasho, huyu akashika, sawa, vifaa vyake kama leso, alafu na huyo naye akashika, maana yake tayari atakuwa ameshajiambukiza. Kwa hiyo bahati mbaya na sisi utamaduni wa kunawa mikono tumeukazania sana wakati tunahubiri habari ya kujikinga na COVID, lakini na watu wamerelax sasa. Lakini na vingine kama kutumia vitakasa mikono, zile sanitizers whatever, kitu ambacho tunasema katika mazingira fulani sio rahisi kwamba utaifanya kila wakati. Kila wakati. Kwa hiyo atajikuta ameshika vile na amesahau amejishika kwenye jicho au mdomoni, kwa hiyo anakuwa amejiambukiza. Baada ya hapo naye anaanza kuambukiza wengine. Na haifahamiki kwamba Ebola ni kati ya magonjwa ambayo yanaua kwa haraka, kwa sababu inapofikia ile hatua ya kuanza kutoa damu, zipo dalili nyingine za kawaida. Kwa magonjwa ya virusi kwa kichwa kuuma ni kawaida. Kwa magonjwa ya virusi kuwa na homa kali ni kawaida. Kwa magonjwa ya virusi kusikia mnyonge mnyonge, mwili kukakamaa wakati fulani ni kitu cha kawaida. Lakini sasa inapofikia ile hatua ya kuanza kutoa damu kwenye sehemu yote ya uwazi wa mwili wa mwanadamu, kwenye macho, puani, mdomoni, kwenye masikio, matundu yote haja kubwa na haja ndogo, sawa sawa. Inapoanza hapo, tukitegemea ukikaa sana utadumu kwa masaa 6 tu ukifikia hatua hiyo, kwa sababu nafahamu damu ni kiungo muhimu ndani ya mwili wa mwanadamu, ikikosekana huchukui muda mrefu wa kuishi. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotokea kwamba anakuwa ameshapata na vinamsababishia hayo. Sasa dalili zake kama nilivyosema zinafanana na magonjwa mengine, isipokuwa dalili ambayo inakuwa ni peculiar, ambayo ni tofauti na magonjwa mengine, ni hapo anapoanza kutoa damu kwenye maeneo haya ya wazi, na ndipo hapo inapokuwa threat, sababu damu ikianza kupotea haina namna ya kuicontrol.
Hili limekuja baada ya Uganda kutangaza jambo hili na sisi tukachukua tahadhari. Nataka kufahamu labda kwa sehemu za mipaka uimarishaji wake umekuwa vipi kwa tuseme mikoa hii ya karibu na mataifa haya au Uganda.
Ni kweli kuna mikoa ambayo sasa imekuwa earmarked, yani niseme imebainishwa kwamba iko hatarini zaidi, na ni mikoa ya Kagera, kwa sababu hiyo ni moja kwa moja mpakani mwa Uganda na Tanzania. Lakini kuna mikoa ya Kigoma, Geita, Mara na sisi hapa Mwanza. Yaani hapa piga huwa garagaza, kila mtu kila siku kuna raia ambaye anatoka Uganda kuingia maeneo haya. Kwa hiyo tahadhari zipo za kutosha ambazo zimeshasetiwa. Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo ile juzi, na zipo timu ambazo zimeshaandaliwa kule, ambazo kwenye vituo vimeshabainishwa iwapo mtu atajitokeza sasa hivi na hizo dalili anawekwa sehemu gani, sawa, wakati ufuatiliaji unaendelea wa wale waliomzunguka. Utaratibu ni kwamba akibainika mmoja huyo mgonjwa anatengwa kwanza, asichangamane na watu wengine, lakini wale wote ambao wamemzunguka waliomzunguka katika kipindi cha siku 14 hapo zilizopita, sawa, wana siku 14 mpaka 21 wote wanatafutwa, alipita wapi. Kwa ndio maana tunasema ni heka heka kweli kweli, alikuwa wapi? Kama ni daradara tu trace ilibeba akina nani, hao wote waliokuwa karibu naye pale. Kama ni kwenye basi, kwa sababu kwamba ni siti 3 mpaka 4 zilizomzunguka pale, kwamba hao wote lazima walimsogelea. Kwa hiyo wote tunawaweka karantini, kuna kitu kinaitwa karantini, kuwatenga kwa ajili ya kuwaangalia kama wataonyesha dalili za huu ugonjwa. Sawa, mara nyingi hizo zikishatokea hiyo huwa wanaruhusiwa kuendelea na maisha yao ya kawaida, lakini kama wanakuwa nazo basi wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo ndio maana hata akitokea mmoja inakuwa ni habari ambayo sio nzuri, na niseme ni kwa sababu ya hayo yanayojitokeza, kwanza yeye mwenyewe, lakini hata wale waliomzunguka wewe, kama nilivyosema, imagine wewe afu ndio ulikuwa siti yake ya nyuma, sawa. Maana utaenda kwa karantini, tukiogopa kwamba kuchangamana na watu kule na wanaendelea kueneza, sawa. Kwa tuna observe hizo siku, sema siku 21, sawa, inaonyesha kwamba hutaonyesha dalili aina yoyote, unasema huyu yuko salama, aendelee na maisha yake. Lakini kiuchumi na kila kitu unaona kwamba mambo yatakuwa yameathirika sana, sio wewe tu, jamii inayokuzunguka, lakini na serikali kwa ujumla. Timu hizo za emergency za matibabu ziko tayari, vituo vimeshaandaliwa. Ipo timu ambazo huwa zinaitwa za ufuatiliaji. Kwa mfano tumesema wale waliomzunguka, kuna watu watakuwa wanawafuatilia, ipo timu imeshaandaliwa kuja hapa mkoani, ipo ngazi ya halmashauri zimeshatayarishwa na zenyewe wamepata mafunzo. Hata ikatokea hata mtu akafariki, ipo timu, yule ndugu haruhusiwi kumzika ile maiti, na ipo timu ambayo imepata mafunzo rasmi ili kusudi wasi yote ni kwa ajili ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa, sawa. Kuruhusu ndugu waendelee, kila mtu ataondoka na lake, anayetoka pale anashika jeneza sijui na yeye anapeleka huko kwa wengine, kwa hiyo itakuwa ni hatari. Kwa hiyo timu zipo ambazo zimefundishwa na zimeelekezwa namna gani ya kufanya mazishi kwa utaratibu maalum wa kitaalamu, na zinaitwa burial team, zinamhifadhi ile marehemu. Lakini ipo timu pia ya wahamasishaji ambao ndio wakina sisi hapa tumekuta hivi kupitia vyombo mbalimbali, niseme nafasi au nini platform tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi hapa nilipata nafasi ya kuja hapa kuongea na chombo hiki, lakini wapo wengine ambao wako mtaani kule kwenye maeneo ya mikusanyiko wanatoa elimu, sawa, japo mtu anasema hatujapata elimu au tuambiwe zaidi. Ndio, na mimi wanasema kwamba inategemea mtu anaitafsiri vipi anachofundishwa. Nafahamu wanafunzi mara nyingi huwa akifundishwa mara ya kwanza, siku akija mwalimu mwingine anauliza kitu kile kile, na wanafunzi wanasema hatujafundishwa, ili wasikie na wewe mwalimu naye anafundisha kitu gani. Kawaida. Kwa hiyo hata wananchi wanaposema kwamba hatujasikia, mimi hapa natumia nafasi hii kusema kwamba kwa platform yoyote ambapo unasikia ujumbe wote kuhusiana na Ebola, kuhusiana na Ebola, hebu mwambie na mwingine kwamba Ebola ni ugonjwa wa virusi ambao ni hatari na unaua kwa haraka, na mojawapo ya dalili ndizo hizo: anatapika damu, anatoa damu kwenye pua, mdomoni na sehemu yote yenye uwazi wa mwili. Lakini atakuwa na homa kali, kichwa kitamuuma, maumivu ya misuli na vitu kama hivyo. Lakini anaweza kuambukiza wengine pia endapo atagusana na vitu vyake. Kwa mfano atakayegusa chochote, nguo, leso yake, mashuka au matandiko aliyotumia yeye, kwa sababu pale si jasho lilitiririka pale, kwa virusi vitakuwa vilibaki, na kwa sababu iko kwenye kimiminika cha aina yoyote ambacho kinatoka kwenye mwili wa yule ambaye ni mwathirika.
Na ulikuwa unazungumza kwamba ukasema kuanzia siku 14 mpaka 21 pasi na shaka, ukimaanisha ni muda ambao tunaweza kutambua hizo dalili ama ni nini hasa?
Mara nyingi mpaka mtu aonyeshe hizo dalili Ndio kipindi ambacho kimefanyiwa utafiti na kikapitishwa. Kwa hiyo mpaka anaangaliwa mpaka siku 21 huyu mtu. Asipoonyesha dalili hizo, basi maana yake yuko salama. Wanasema mpaka kuanzia ile mtu anapata yale maambukizi au amekutana na hicho kirusi mpaka kuanza kuonyesha hizo dalili nilizozisema ni siku hizo 21.
Kwa hiyo inaweza mtu akapata kufahamu dalili hizo kuanzia siku ya kwanza mpaka hiyo 21.
Ndio hivyo kwamba amekutana naye jana, ujuzi ametoka kwenye eneo la tukio huko. Baada ya siku, mara nyingi watu tunawauliza ndani ya wiki mbili hizi ulitembelea eneo fulani? Akishasema ndio, huyu tayari ni sehemu ya kuanzia. Sawa, nasema ni starting point kutaka kujua zaidi. Baada ya hapo tunaangalia dalili nyingine sasa, pamoja na vipimo vinaweza vikachukuliwa vya maabara, lakini hiyo huwa ni sehemu mojawapo kwamba huyu tumtenge.
Na kikubwa hasa wananchi watarajie nini? Wanarudi kwenye hofu na wasiwasi kama ilivyokuwa corona, ama nini hasa ambacho wanapaswa kukitarajia kwa sasa hivi ama kukifanya?
Angalau kusambaa kwake tumehakikishiwa na wataalamu pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la afya kwamba ueneaji wake sio mkali kama ilivyokuwa COVID. Kwa hiyo sio swala la kuwa na hofu. Kwanza sisi nchi yetu bado tuko salama, hakuna mgonjwa yeyote hapa. Hii haya yote tunayofanya ni nasema kwamba ni tahadhari. Ni vizuri ukawa na tahadhari, si ndio? Unaona dalili mvua, mawingu yametanda, halafu tahadhari kwamba nitavaa viatu ambavyo vitaroa, nitaondoka na mwavuli, naenda kutembea, natembea, si ndio? Isiponyesha tunasema alhamdulillah. Lakini ikinyesha haitakusumbua kama yule ambaye hakuchukua na tahadhari, hakuwa na tahadhari kabisa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni tahadhari kwamba in case inatokea basi timu ziwe tayari tayari ili kusudi isije kaenea zaidi. Sababu ikishaingia tayari, kama nilivyosema tangu mwanzo, hata kama mtu ataonyesha dalili moja italeta mtafaruku wa hali ya juu. Kwa hiyo hakuna haja ya watu kuwa na taharuki au kuogopa, kwa sababu sisi bado tuko salama, isipokuwa kuzingatia haya ambayo tunasema tahadhari. Akatokea maana yake wananchi watu tunaomba watoe ushirikiano kwamba sehemu fulani ameingia mgeni ambaye amekuja na dalili kama zile zilizosemwa pale na yule mtaalamu pale. Bana, naomba tunaomba sana asije akatuletea tatizo hapa. Nashukuru wakati ule mwaka 2020 ilitokea mtu mmoja kama ameonyesha dalili ambazo hazikueleweka, ilikuwa ni katika halmashauri ya Buchosa huko. Wananchi wakasema hapana, huyu hatumuelewi. Kwa hiyo ile kutomuelewa kwanza ilikuwa ni hatua nzuri ya wananchi waliochukua, na viongozi wa eneo lile wakachukua hatua za kwenda kumdhibiti, sawa, kwamba bana, wewe ndio ni mgeni na huko ulikotokea sisi hatupaelewi vizuri, kuna mambo yanaendelea sio mazuri, bwana, ngoja kwanza wataalamu tunasema wa kureview wamalizane na wewe ndio tukuruhusu uendelee na shughuli nyingine za maisha huko. Kwa hiyo tunachosema ile sasa ilikuwa ni sauti ya wananchi ambao walisema amekuja hapa mgeni lakini amekuja na dalili ambazo sio nzuri. Sasa vitu vya namna ndio tunavitaka kwamba iwapo atatokea mtu yeyote anaonyesha dalili za namna hiyo, basi taarifa itolewe kwa mamlaka husika. Kwanza inawezekana ukatoa kwa mtendaji wa kijiji, sawa, au mtendaji wa mtaa, sasa mtendaji wa mtaa kwa walioko mjini, sawa sawa, au kwenye kituo chochote cha tiba cha karibu, zahanati, kituo cha afya au hospitali. Unaruhusiwa tu kwenda ukatoa taarifa, jamani, kuna hiki na hiki, sawa. Sasa sisi wa afya kwa umma tunasema wapige hata ile simu namba 199 hapo useme. Ukishawapigia kule huku wale wanaipokea na wanatoa taarifa kwa viongozi wa ndani ya mkoa husika ili waweze kufuatilia kilichosemwa na wananchi.
Kwa hiyo wananchi wasio na shaka kabisa, kikubwa ni kufuata tahadhari ambazo zinatolewa.
Naam, ni vizuri kufahamu kabla kitu hakijatokea na ujue unafanyaje. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na shaka. Ni vizuri kuogopa ugonjwa wenyewe, lakini hakuna sababu ya kuogopa kama ugonjwa hujakufikia. Tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Sisi Tanzania bado tuko salama, ila ni vizuri kufahamu kwamba iwapo hili linatokea basi watu tu watoe taarifa.
Tuseme Tanzania au Afrika Mashariki ni mataifa ambayo tumezoea kuwa na mchangamano 1 2 3 4 5, na napotokea vitu kama hivi vinaweza kuathiri moja kwa moja aidha uchumi na nini. Mfano ukitokea ugonjwa huu Ni namna gani mtu anaweza kuathirika moja kwa moja katika masuala ya uchumi na masuala mengine ya kijamii?
Tukiacha ile kwamba kuna usumbufu ambao unajitokeza, yaani ile kwamba wewe tumekuchukua, tumeonyesha hizi dalili, tumekuweka ile sehemu ambayo tunasema tunakuhifadhi kwa ajili ya kufanyia uchunguzi, lakini pia kuwakinga wengine wasiambukizwe na huo ugonjwa. Kwa hiyo kama ulikuwa na biashara yako, maana yake itasimama. Lakini wale wengine ambao tunawachukua, nasema wa siti ya 4 nyuma kutoka kwenye ulipokuwa umekaa kwenye ile basi au daradara, sawa, na wenyewe hivyo hivyo. Huyo mmoja wa siti ya 3 hapo ana watu wanamtegemea, sawa, kama ndiye manager sehemu au mkurugenzi wa kiwanda au shirika fulani, maana yake shughuli itakuwa zimesimama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile uchumi wa mtu mmoja mmoja, kaya au familia utaathirika, na kama unaathirika maana yake ni kwa nchi nzima. Ndio maana inakuwa nasema ni sensitive sana ugonjwa ukiingia, lakini hata utoaji wake wa taarifa. Na ndio maana tunasema watu hakuna sababu ya kuogopa kwa sasa hivi. Tuendelee na maisha yetu, sisi Tanzania tuko salama, kwa sababu ya mambo ya namna hiyo. Hata wewe mwenyewe kufahamu, kwa sababu mojawapo ya namna ya kujikinga ni kuepuka kuelekea kutembelea maeneo yenye mlipuko. Kwa hiyo ile eneo ambalo limetajwa kule Kabege sijui Uganda, wilaya ile, sasa hivi tayari kuna restrictions za watu kuingia. Hata kama walikuwa wanategemea mzigo wa simenti hauendi, walikuwa wanategemea mzigo wa ngano kutoka huku kwingine, nani atie mguu pale? Unaona? Wanaogopa. Tena inaweza katajwa wilaya, kwa mfano sema wilaya ya Kwimba. Wilaya ya Kwimba na maeneo mengi mengi. Yaani aliyeko kule Malya ni Kwimba, aliyeko Ngumaro. Japo jiografia tofauti, lakini kisha katajwa tu ni Kwimba. Tayari mambo yanakuwa yameshabadilika. Kwa hiyo uchumi utaathirika wote, wa mtu mmoja mmoja, lakini hadi wa taifa kwa ujumla. Mimi hapa ambacho ningependa kusema, kwa sababu naamini naongea na chombo ambacho kinatazamwa na kusikilizwa na watu wengi, ni kwamba tunatoa hamasa ya kuchukua tahadhari dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Ni ugonjwa ambao umetokea huko nchi ya Uganda, ni jirani zetu kimataifa, na tunao mwingiliano mkubwa, na tunatakiwa kuchukua tahadhari zote ambazo tunaelekezwa sasa hivi. Lakini kikubwa ni kwamba ukimwona mgonjwa mwenye hizo dalili, kwanza kabisa ya hatari niliyosema, ile kama anatoka damu kwenye sehemu yote yenye uwazi, mdomoni, puani, kwenye macho, masikioni, kwenye sehemu ya haja kubwa, haja ndogo, katika kipindi hiki, kwa kweli huyo mtu ni threat, ni hatari kwenye jamii ya Tanzania. Kwa hiyo anatakiwa aripotiwe mara moja. Maeneo gani? Ofisi za serikali ya mtaa, unaweza ukatoa taarifa pale, au unaweza ukatoa taarifa kwenye kituo chochote cha tiba kilicho karibu na wewe, au upige simu hata namba 199 kwamba jamani, kuna mtu hapa tumuelewelewi, alafu wale watatoa taarifa na mara moja timu inayohusika itafika eneo hilo. Lakini tuwaondoe wasiwasi tu, niwaondoe wasiwasi kwamba sisi Tanzania bado salama. Tunasema ni vizuri ukachukua tahadhari. Ukiona mawingu yanatanda, ujue kama mvua inakaribia kunyesha. Sasa yakitanda sio lazima mvua inyeshe pia. Lakini ni vizuri ukawa na maandalizi, umechukua tahadhari vizuri, ili hata ukinyeshewa basi ujue unajikinga namna gani.
Asante, ni kushukuru kwa muda wako kufika hapa Radio Saut FM, lakini pia Sauti Digital.
Nakushukuru sana pia.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Saut FM, we mtazamaji wa Sauti Digital, nimekuwa na afisa uratibu elimu ya afya kwa mkoa wa Mwanza Bwana Dennis Kashaija kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ama anatoa elimu ya kuhusu kuchukua tahadhari ya namna ya kuepuka ugonjwa wa Ebola ambao hivi karibuni umeripotiwa huko nchini Uganda. Kama alivyozungumza afisa, basi kila mmoja achukue tahadhari kwa namna yake. Dalili ya mvua ni mawingu, lakini sio lazima mvua inyeshe kama alivyosema afisa. Nikutakia saa mwema na utekelezaji mwema. Mimi ni Jerome Robert. Asante sana afisa kwa kufika.
Asante sana, kushukuru ndugu yangu Jerome.
Asante.